Changamoto tuliokuwa nayo ni changamoto ya malipo. Lakini twashukuru Allah kupitia mfumo wa Sema na Rais tumeanza kuitatua changamoto ambapo tulikuwa tunadai miezi 19.
Kabla tulipokuwa hatujalipwa, tulikuwa tunafanya kazi kwa sababu hatumwangalii mkuu wetu, tunaangalia watoto.
Pamoja na changamoto hizi zilizokuwa zimejitokeza, na hii huwezi kujua Mwenyezi Mungu kapanga nini litokezee kwangu.
Nilianza kudeal na secretary ambaye huyu ni secretary wa director wa skuli ile ambaye ni ndugu Abdallah ambaye pia ni mmiliki huyu. Nikasikiliza taarifa zake kuhusiana na swala zima la ulipaji wa mishahara.
Habari za wakati huu, karibu katika kipindi maalum, kipindi cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi, na lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilisha na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya mishahara kutoka katika skuli ya Streeters, ambapo baadhi ya wafanyakazi wa skuli hiyo hawakulipwa mishahara yao ndani ya miezi 19 na hatimaye kupata mishahara ndani ya miezi 6. Na hapa tuwasikilize walimu hao, wana mengi ya kusema.
Changamoto tuliokuwa nayo ni changamoto ya malipo. Lakini twashukuru Allah kupitia mfumo wa Sema na Rais tumeanza kuitatua changamoto ambapo tulikuwa tunadai miezi 19 mpaka tunazungumza sasa hivi alhamdulillah miezi 6 tayari tumeshaanza kulipana. Hii ilikuwa inaathiri kwa sababu kawaida mtu anapoenda sehemu anakuwa anategemea apate chochote ili aweze kujikimu yeye na familia yake. Kwa maana hiyo, hata katika mazingira ya kawaida ilikuwa inaondosha ile modi. Kama ni mwalimu unakuwa huku unawaza darasani unasomesha, lakini na pia nyumbani unawaza kwamba kuna majukumu. Kwa hiyo changamoto haziachi kuwepo, lakini hata hivyo tulikuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu ni majukumu yetu. Sawa eh? Kuwepo kwa changamoto si sababu ya kwamba maisha yasiendelee. Sawa eh? Changamoto ziwepo, lakini na majukumu yetu kama majukumu yetu tuyaendeleze ili kusonga mbele.
Tulipokuwa hatujalipwa, tulikuwa tunafanya kazi kwa sababu hatumwangalii mkuu wetu, tunaangalia watoto. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kazi kama kawaida yetu, ni moyo wetu. Tulikuwa tunawapeleka, tunatazama na wale watoto kwa sababu walimu ni wito. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapiga kazi kama kawaida, na mzazi kama mzazi hajajua changamoto iliyokuwa ndani ya skulini kwetu, kwa sababu mtoto anaona maendeleo yake mazuri, homework zake alikuwa anaziona kama kawaida. Kwa hiyo ilivyotoka ile Sema na Rais ilivyotoka kama mitandaoni, kwa hiyo pale wazazi, kumbe wale walikuwa hawalipi. Kwa hiyo pale ndio tukajua siri yetu, siri wazazi walikuwa wanajua tena pale siri yetu, lakini kiukweli walikuwa hawajui ndani, kwa sababu tulikuwa tunaendeleza kazi zetu kama kawaida, kwa sababu walimu ni wito. Kwa hiyo na sisi tunaangalia watoto, hatumwangalii mkuu wetu.
Kabla baadhi ya walimu wenzetu kukaa na kutuma malalamiko kwa Sema Rais, tulikaa na kiongozi tukawa tuna kumwambia kuhusu hii changamoto ilikuweko hapa katikati, lakini na yeye hatuvunji moyo, anatuambia siku gani, lini, patakuwa hivi, patakuwa hivi, tunamsikiliza. Sasa tena baada ya kuonekana ishafika miezi mingi, ikabidi tena ndo likafika kwa Sema kwa Rais.
Na mimi pia ni mfanyakazi wa Streeters, lakini mimi ndo niko kwenye kitengo cha uhasibu, mimi kama ni mhasibu mkuu, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanadai na wanadai hiyo hiyo miezi 19 kama wanavyodai watu wengine. Kwa hiyo na mimi ni mmoja ambaye nimefanikiwa kulipwa hiyo miezi 6 mpaka sasa hivi. Hili sakata ni zito na ni kubwa, na changamoto ziko upande pande tofauti. Mimi kama mhasibu najua kuna changamoto pia kupitia ndani ya skuli, kupitia kwa wazazi, na changamoto kubwa inatokana na madeni. Wazazi wengi wamekuwa wakitusababishia hasara kwa kila kipindi. Inafikia sisi ni private hapa, mzazi anatakiwa alipe kwa muda ambao umepangwa, lakini mzazi kama mzazi anaweza akamleta mtoto Januari ikafika mpaka mwezi wa 4 hajalipa. Tumo katika ustahamilivu. Ikifika ule mwezi wa kumdai, anakuja analipa pesa pengine nusu. Mzazi yule anaendelea, mwanae anaendelea kuja skuli. Inapofikia malipo ya mwisho, mzazi yule anakuja anamuondoa mwanawe katikati ya muhula, manake anamtoa kwa sababu tayari umemdai. Kwa hiyo anauchukulia ule muda uliobaki yeye unamtosha mwanae kubaki naye nyumbani na kumtafutia skuli nyingine.
Baada ya kuwasikiliza wafanyakazi hao juu ya changamoto za mishahara, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndiyo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Ewe mwananchi, endelea kutuma changamoto yako kupitia mfumo wa SNR na kipindi hiki kitakuja na utatuzi wa changamoto yako. Kipindi cha Sema na Rais, baada ya kupata malalamiko kwa wafanyakazi wa skuli ya Streeters kupitia mfumo wa Sema na Rais, kimefika moja kwa moja kuonana na uongozi wa skuli hiyo.
Ni kweli kulikuwa kuna changamoto na mpaka leo bado ipo changamoto inaendelea, kwamba mkuu wetu kidogo alikumbwa na matatizo ya kutokulipa mishahara kadhaa ya walimu takriban miezi 19. Hii ilitokana na changamoto mbalimbali ikiwemo uchelewaji wa wazazi kulipa ada na ni upungufu wa wanafunzi kuondoka, na vile vile mkuu wetu aliomba fedha kutoka kwa wahisani wake, lakini fedha zile pia zilichelewa kuingia kwa wakati, nazo pia zilipelekea tatizo hili ambalo limejitokeza ambalo lipo mpaka hivi sasa. Tatizo hili limepelekea mpaka kuja taasisi mbalimbali hapa kuja kufuatilia baada ya kupokea malalamiko ya walimu kwamba miezi mingi ambayo imefika hawajapokea stahiki zao. Kija idara ya kazi hapa, kaja mrajisi, kaja kazungumza na mkuu wetu. Mkuu wetu ni msikivu, amechukua jitihada mbalimbali ili kufanikisha hili swala kwamba linaondoka. Mpaka hivi sasa mkuu wetu amechukua jitihada ya kupunguza yale makali au kupunguza ile miezi ambayo anadaiwa na wafanyakazi. Mpaka hivi sasa tumelipwa mishahara ya miezi sita sita kwa walimu wote ambao au kwa wafanyakazi wote ambao wapo hapa katika taasisi yake. Kama mimi mwalimu mkuu najitahidi kuzungumza na walimu wenzangu au walimu wangu kuona jinsi gani kwamba Tunawapa stahiki wale vijana au wale watoto ambao tumeletewa hapa. Nazungumza nao na nawaambia ni kweli hii ni changamoto, kuna changamoto, lakini tuoneni sisi kwamba tuna jukumu la hawa watoto. Sisi kwanza tutekeleze jukumu la kuwapa kile wanachostahiki watoto, then sisi tumwangalie kiongozi wetu na sisi anatekelezaje ile wajibu wake kwetu sisi, na kaa nao, nazungumza nao. Kama unavyojua kila mmoja ana matatizo nyumbani, wengine wanakusikiliza, wengine bado wanakuwa wana joto, lakini nakwenda nao wengine, nashukuru alhamdulillah, walimu ni wasikivu, tunapambana, tunafanya kazi kadiri ya uwezo wetu, na mpaka hivi sasa ndo bado tupo hapa.
Mimi ni mwajiri, at the same time mimi ni mwajiriwa hapo hapo, kwa sababu lazima na mimi nitakuwa napata kipato kupitia na ile taasisi ambayo ninaifanyia kazi. Kwa hiyo pamoja na changamoto hizi zilizokuwa zimejitokeza, na hii huwezi kujua Mwenyezi Mungu kapanga nini litokezee kwangu, na pengine hii ikawa ni sababu ya kuwa mimi kuweza kupata solution ya kitu ambacho kilicho, kwa sababu pamoja na matatizo, unajua binadamu sisi wenye imani, unaweza kuwa unaomba dua Mwenyezi Mungu anisaidie, lakini pamoja na hayo unapokuwa Mwenyezi Mungu akusaidie, anawezekana akakutoa kwenye tatizo lako kwa machungu, akakutoa kwa uchungu, kwa uchungu wenyewe pengine unahisi machungu yalivyo, umeona. Sasa huu mfumo wa Sema na Rais, mimi nashauri na naweza nikasema uendelee kuwepo, lakini utumie umakini sana katika kubalance yale maeneo, manake mwajiri sio adui wa waajiriwa. Mwajiri amewekeza, lakini katika kuwekeza na kupata changamoto anawezekana ikaonekana kama anakuwa mkorofi, lakini hali ishakuwa imekuwa imebidi, hana njia. Kwa hiyo na yeye mwajiriwa naye vile vile kutokana na changamoto anamwangalia mwajiri wake, anamtumikia na nini, lakini anatafuta sehemu akasemee. Lakini mwajiri anahangaika, hajui asemee wapi. Lakini katika hili swala la kuwa imekuja kama hii tena taarifa au vyombo vya habari vya Sema na Rais, sawa, tumeeleza, tumesikia, lakini kama nilivyoendelea kusema tena, vyombo vingine ambavyo vilivyokuwa vinawezekana vikatoa taarifa zilizokuwa zimekufa zikiwa zimetolewa kama maamuzi, hatua zishachukuliwa nyingine hazikurejewa kutolewa tena, kama ukishafanyika jambo fulani then ikafanyika hivi, mtu kashafanya jambo tarehe siku 5 nyuma, unakuja kuitoa taarifa ya nyuma ambayo kumbe kishatatua, watu wataamini tofauti. Kwa hiyo hii ilete msaada, iwalete msaada na iwakomboe watu wote, iwakomboe waajiri, iwakomboe waajiriwa, kwa sababu hizi taasisi zikiwa zimewekwa zinasaidia serikali vile vile kuajiri wafanyakazi ambao walikuwa waajiriwe serikalini, kama walimu hao tuliokuwa nao, wengine wasafishaji, wengine. Kwa hiyo wale walikuwa waajiriwe na serikali na walipe serikalini, walipwe serikalini, lakini sasa tuko nao, tunaenda nao, tunafanya nao kazi. Kwa hiyo katika ujenzi wa taifa tunajenga pamoja. Kwa hiyo hili swala naamini kama litakuwa limefikishwa kwa Mheshimiwa Rais, limemfikia, ajue kabisa wazi kabisa watu wako kwa ufupi watu wamo kazini, mashaka tu yanapojitokeza tuone tunasaidiana wapi, kwa sababu sio kama mimi mfano kama kampuni yangu imefeli hapo, lakini hii nimo chini ya mwamvuli wa idara ya kazi uwezeshaji. Kwa hiyo hata na mimi kama ni company basi pia kwa namna vile vile kupata mbinu kupata uwezeshwaji kupitia hiyo hii sababu ile iko chini ya ofisi ya Rais, uwezeshwaji. Basi pia katika kutengeneza uwezeshwaji, kwa sababu ili tupate, tukiwezeshwa tunaweza kuendelea kuajiri wengine wazuri wengi na wengi zaidi ambao walikuwa wameshindwa kuajiriwa na serikali. Kutu sisi tutapata kuwasaidia serikali na sisi wenyewe tutapata kurejesha mikopo kwa utaratibu.
Baada ya kuwasikiliza viongozi hao, kipindi cha Sema na Rais kimefika katika taasisi husika inayoshughulikia masuala ya kazi kwa afisa wa kazi mkoa wa Mjini Magharibi Mohamed Fadhil, na hapa anaongea.
Streeters lalamiko lake lilikuwepo ofisini kwetu muda mrefu, na tulijaribu kumfuata mwajiri kwa kumpa maelekezo ya aina mbalimbali katika kutekeleza sheria ya kazi kwa kuwalipa wafanyakazi mishahara kwa wakati. Tunakumbuka kadhia hii ilitokea tangu wafanyakazi wanadai miezi 3, ambapo wafanyakazi washawahi kuja kuleta malalamiko hayo. Mwajiri akaahidi kuwatoa, ikalimbikiza, ikafika miezi 5, akapunguza kulipa miezi 2.
Ikaendelea hivyo hivyo kwa muda mrefu mpaka pale ambapo tukapokea sasa lalamiko kutoka katika mfumo kwamba kuna wafanyakazi ambao hawajalipwa mishahara kwa muda mrefu. Tukafuatizia kwa kumtaka mwajiri afike ofisini kwetu kwa ajili ya kutoa ushahidi na vielelezo ambavyo vitahitajika kwa wakati huo, lakini kila wakati ambapo sisi tulipokuwa tukitaka kuja ofisini kwetu kwa ajili ya kutoa vielelezo hivyo, kumpa barua za wito, mwajiri huyu yeye alikuwa akitoa udhuru wa mara kwa mara kwamba nitakuja kesho na kesho kutwa. Hali kadhalika tulivyomtaka sasa atekeleze kulipa mshahara, akawa anaibua sababu kwamba pesa iko nje ya nchi, haijaingia kwenye akaunti, na kile tulivyokuwa tukimtaka ilikuwa methali yake ni hiyo hiyo kwamba pesa iko nje ya nchi, haijaingia kwenye akaunti, itakapoingia ndipo atapowalipa wafanyakazi. Kwa hiyo juhudi za mara kwa mara ambazo sisi tulizokuwa tukizifanya kwa wakati huo, yeye huwa anapunguza badala miezi, kama kwa mfano akidaiwa mishahara miezi 7, hupunguza mwezi mmoja au miezi miwili, baadaye lile deni huwa linaendelea vile vile. Juhudi mbalimbali ambazo kama ofisi tulizokuwa tukizichukua kwa kumtaka kulipa na kumwelekeza mpaka hatimaye tukamwandikia barua sasa ya kutaka kutekeleza, lakini bado ikawa sababu ni ile ile kwamba pesa haijaingia kwenye akaunti yake. Ndipo kwa kuona swala hili liko muda mrefu sasa, ofisi ikaamua kumpa hati ya kutekeleza kwa muda wa siku 5, ili sasa atakaposhindwa kutekeleza ndipo hatua stahiki za kisheria zitakapokuwa zimechukuliwa. Kwa hiyo ilipofika tarehe 27 ya mwezi wa 7 ndipo tulipotoa hati hiyo ya utii na kumpa siku 5 mpaka tarehe 4 au ameshatekeleza. Lakini ilipofika tarehe 4 mwezi wa 8 bado alishindwa kutekeleza, na kwa kuwa hati ya utii ilikuwa ishatoka kwa upande wetu sisi, maana yake swala hili lilibakia ni kulipeleka mahakamani. Licha ya jitihada za katibu mkuu kuzungumza na mwajiri na waajiriwa kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto hii, na ahadi alizokuwa akizitoa bado zikawa ni zile zile tu, nitalipa baada ya muda fulani, ambapo aliahidi kwenye kikao cha tarehe 4 atalipa tarehe 11, lakini ilipofika tarehe 11 bado ikawa ni swala ni lile lile, pesa haijapatikana. Lakini kwa upande wetu sisi kama ofisi, kamisheni ya kazi ambayo ishatoa hati ya utii, bado ilikuwa imesimama katika msimamo wake swala hili kulipeleka mahakamani ili sasa kuweza kuona vyombo vya sheria vinachukua hatua gani kwa mwajiriwa huyo. Tumepokea taarifa za kulipa kwa kipindi cha miezi 6, ambapo walileta baadhi ya vielelezo vya malipo hayo, lakini kwa upande wetu sisi, kwa sababu tushatoa hati ya utii, na hisi swala hili bora lifuate mkondo wake ili isije ikaleta taswira ya jambo jingine. Ameshalipa miezi 6 na yeye amesema atatekeleza kulipa mshahara wa kipindi chengine kisichozidi mwezi mmoja. Hiyo ni ahadi ambayo aliitoa.
Na mwisho tukamsikilize mrajisi wa elimu Zanzibar ndugu Hafsa Abu Talib, wanasimamiaje uendeshaji wa elimu kwa skuli binafsi?
Katika sheria hii ya mwaka 1982 katika kifungu cha 10 kimezungumzia swala zima la usajili wa skuli, ambapo hakuna skuli itakayoweza kufanya kazi bila ya kuwa na kibali. Lakini vile vile kifungu namba 15 ambacho hii kinaelezea kuhusiana na uendeshaji wa skuli, ambao utakuta katika kifungu kidogo D, G pamoja na J imeeleza wazi kabisa, ambapo Baraza la Elimu pale lilipohisi kwamba skuli iliyosajiliwa isiyokuwa serikali imeshindwa kutoa elimu, basi ukirudi katika sheria unakuta kwamba iko wazi. Kwa hiyo ili manake skuli iweze kufungwa pindipo ikishindwa kufanya vile ambavyo kwa kutofuata sheria, kanuni pamoja na miongozo iliyowekwa, basi baraza linatakiwa skuli ile iweze kufungwa kwa kushauriana na waziri wa elimu. Kwa hiyo kuhusiana na skuli ya Streeters, mimi kama ni mrajisi wa elimu au Wizara ya Elimu kwa kupitia afisi ya mrajisi wa elimu tulifanya follow up, Tukaenda skuli na kufika pale tukaweza kukutana na wafanyakazi tofauti tofauti, lakini kiutaratibu ambao tuliojiwekea moja kwa moja, kwa sababu nataka tupate taarifa ambazo zilizokuwa sahihi na za uhakika. Kwa hiyo tulianza kwenda kwa wafanyakazi wa chini. Nilianza kudeal na secretary ambaye huyu ni secretary wa director wa skuli ile, ambaye ni ndugu Abdallah, ambaye pia ni mmiliki huyu. Nikasikiliza taarifa zake kuhusiana na swala zima la ulipaji wa mishahara, lakini vile vile kutoka hapo nikaenda kuzungumza na mhasibu wa ile skuli. Baada ya hapo kupata taarifa hizo, nikatoka moja kwa moja nikaenda nikazungumza na walimu wenyewe ambao ndio wahusika wakuu, kwa sababu Wizara ya Elimu sisi moja kwa moja tunashughulikia maswali ya wanafunzi pamoja na walimu, yani skuli, uendeshaji wa skuli kwa ujumla. Kwa hiyo tulikuwa hatuna budi, lazima tufike kwa ajili ya kupata taarifa ambazo zilizokuwa sahihi kutoka kwao. Na alhamdulillah, nilipokabiliana na hawa wafanyakazi waliniambia hawajalipwa muda wa miezi 19. Kwa hiyo baada ya hapo nilivyozungumza na walimu, sasa ndo nikashuka moja kwa moja kwa mkurugenzi ambaye ni mmiliki wa skuli ile, kuweza kulinganisha taarifa ambazo nilizozipata kwa hawa wafanyakazi pamoja na yeye mwenyewe. Nilivyozungumza na mmiliki, yeye aliniambia kwamba ni kweli, alikubali moja kwa moja hiyo kadhia na akazungumza kwamba ni kweli hajawalipa kwa muda unaozidi miezi 9. Hajaenda straight kwamba miezi 19, lakini kazungumza kwamba unaozidi miezi 9. Kwa hiyo baada ya kuzungumza na yeye kuona hii changamoto kumbe ni kweli ipo pale, nikamuomba mmiliki yule au nikamshauri, nikamwambia nataka uandike barua ulete kwetu Wizara ya Elimu kwa kupitia ofisi ya Mrajis uweze kujicommit juu ya hawa walimu wetu ulipaji wa mishahara yao, kwa sababu walimu hawezi kufanya kazi au mfanyakazi yoyote hawezi kufanya kazi bila kupata motisha kutoka katika ofisi yake. Sasa lakini jengine, wakati nazungumza naye au nazungumza na walimu na wafanyakazi wote kwa ujumla, niligundua kwamba kulikuwa hakuna mikataba. Kwa hiyo nalo hili nikamshauri vile vile, akanambia kwamba tayari ameshafuatilia kuhusiana na swala la mikataba. Nikamtaka kwamba ile mikataba kwa kweli kama kishafuatilia na tayari anafuata kanuni za kiutumishi, aniletee ile mikataba niweze kuiona aliwapatia wafanyakazi wake, na ameileta. Na hiyo barua ya kuweza kujicommit vile vile akaweza kuleta siku ya pili, kwa sababu nilimwambia siku ya pili tu nataka usubmit katika ofisi yangu. Kwa hiyo akaleta. Baada ya kuleta vile vile nikachukua hatua nyingine ya kuweza kumpelekea barua aweze kuwalipa mishahara kwa mujibu, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kumshauri juu ya swala zima la mishahara, kwa sababu wale ni walimu wetu. Kwa hiyo aweze kulipa mishahara kwa mujibu wa kanuni za kiutumishi, kwa mujibu alivyoelekezwa na ofisi ya Rais, kwa sababu na wao tayari walikuwa wanafuatilia juu ya ulipaji mishahara ya hawa wafanyakazi. Kwa hiyo nikamuomba afate maelekezo aliyopewa kutoka kule. Lakini sisi kama ni Wizara ya Elimu kupitia ofisi ya Mrajis, mimi nikaweza kumshauri aweze kufanya hilo, aweze kuwalipa walimu mishahara, kwa sababu hata katika sheria ya elimu kipo kifungu hichi lazima, kwa sababu motisha lazima ipatikane kwa walimu. Kifungu namba 15 G kimezungumza kwamba imeweka masharti na mazingira mabaya ya kazi kwa walimu ambayo hayatoi motisha ya kutosha kwao kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, ambayo hii pale Baraza la Elimu linapohisi kwamba skuli ambayo iliyosajiliwa sawa, ambayo sio kwa serikali, basi imeweka masharti na mazingira mabaya ya kazi, ikiwa skuli hiyo ambao walimu hawapewi motisha. Kwa hiyo hapa lazima ifuate hatua nyingine. Baada ya hapo kikao hicho nilienda tena follow up kwenda kuzungumza tena na walimu, maana sijarudi moja kwa moja kwa mmiliki. Nilikwenda kwa walimu ambao hawako chini ya Wizara ya Elimu, nilikwenda kuzungumza nao vipi kuhusiana na hili swala, limeshafanyiwa kazi au bado? Wakasema kwamba wamefanyiwa kazi, wamelipwa muda wa miezi 6.
Kwa hiyo sasa hivi wameshalipwa muda miezi 6, na nikataka kujiridhisha ni kweli au wanatetea tu. Kwa hiyo moja kwa moja nikarudi kwa mhasibu, nikamwomba anipe mikataba waliojaza mishahara niweze kuthibitisha, na nikaweza kuthibitisha hilo. Wamelipwa muda wa miezi 6, wafanyakazi wote wakiwemo walimu, wale wasafishaji, sekretari, mhasibu, in general wafanyakazi wote wameweza kulipwa muda wa miezi 6. Baada ya hapo nikarudi tena kwa mmiliki, nikazungumza naye, tayari umeshalipa wafanyakazi miezi 6 kwa mujibu wa taarifa ambazo tulizozipata kutoka kwa wafanyakazi wako, ni sahihi? Ndiyo. Kwa hiyo unategemea lini kuwalipa tena, kwa sababu umepewa muda maalum wa kuweza kuwalipa hawa. Kwa hiyo moja kwa moja akasema kwamba anajitahidi ndani ya kipindi hichi aweze kuwamalizia.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Na kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi chetu. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali.
Wiki ijayo kwenye Sema na Rais Mwinyi.
Huu ni mfumo ambao unatuwezesha wanyonge kufikisha zile malalamiko.
Changamoto hazikosekani katika mazoezi kama haya, ikiwemo zaidi ni swala la ucheleweshaji wa malipo.
Kile ilikuwa tukifuatilia hatupewi jibu sahihi.
Kabla ya kuja katika mfumo huu, tulijaribu kuwauliza wahasibu na baadhi ya watendaji katika baraza la mtihani.
Malalamiko yalikuwa mengi, muda ulikuwa mrefu, na tunaomba radhi kwa hilo. Haikuwa ni ya serikali wala ya wizara kuchelewesha kuwalipa malipo yao, lakini kwa sababu ya upatikanaji wa fedha.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais,
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimewahi nimekuwa
Hata ukipata kwa wengine wanaweza.